For the public consumption. Gin Man is here.
Huenda rapper Offset kwa posti hizi ambazo ameziweka kupitia hizi picha ambazo zinamuonesha akiwa katika muonekano Michael Jackson, na hasa upande wa nywele zake ni rasta kuzitilia nakshi kwa maua. Lakini tufahamu hizi ni picha ambazo amezishare baada ya performance moja, performance ambayo ameifanya siku ya jana huko State, na kuwa kivutio kwa watu hasa kwa muonekano, lakini pia hata kujaribu kuiga uchezaji wa Michael Jackson, msanii ambaye amekuwa ni role model wake upande wa muonekano. Sasa licha ya picha hizi, reaction kwa mashabiki imekuwa ni tofauti sana, na hii ni kutokana tuna kile kile ambacho kilitokea siku ya jana, rapper Cardi B kwenda live Instagram na kutangaza wazi ama rasmi kuwa yeye na Offset wamekwisha kuachana, ni kuwa Cardi B amekuwa single kwa muda sasa, na kwa sasa ameamua kuliweka hili wazi licha kuwa amemchukua muda sana, kwani tangu hapo mwanzo alipokuwa live Instagram, yani kabla live ya jana alitaka kusema hilo, lakini alishindwa, na kuwa kwa sasa ameona iwe bora alisema hili na kuwa mwaka 2024 ataanza upya akiwa mpya kabisa na yupo comfortable, yani anajihisi mwenye furaha. Hakuweka wazi ni nini ambacho kimeweza kutokea ama kipi ambacho kiko behind, lakini ni maamuzi ambayo Cardi B aliamua kuyafanya katika kipindi ambacho Offset imeelezwa ama kuna skendo ambayo inamwandama kwa sasa kuhusishwa kutembea kimapenzi na Chrisean Rock, licha kuwa alikanusha taarifa hizo. Sasa naweza kusema hii ilikuwa ni post ya kwanza kabisa kuiposti tangu Cardi B atangazo rasmi ya kuwa yeye na Offset wamekwisha kuachana, licha kuwa Offset tangu muda ameonekana kuwa mtu ambaye ni don't care, yani ana mind tu maisha zake. Sasa baada ya kushare picha hizi tu akaandika elevation is key, na tofauti na reaction ya mashabiki wamekuja kumwatag ama kumwandama kwa kutaka kujua ni kwa nini yeye na Cardi B wameweza kuachana, nini ambacho kiko behind. Wengine pia kimhusisha ni kweli ametembea na Chrisean Rock, lakini sio hivyo tu, wengine wakienda mbali na kusema kuwa inawezekana wewe kwa asilimia kubwa ndiye umeweza kuhusika kulivunja penzi lako ama ndoa yako. Inawezekanaje yani uachana Cardi B afu uonekane uko poa tu? So nitakusomea baadhi ya comments za mashabiki. For instance, Metal Fine alikuja kuandika, and tell me why this boy seems happy when the wife broke up with him. Yani kuwa nahitaji kufahamu inawezekanaje huyu jamaa anaonekana yuko poa na wakati aliyekuwa mke amekwisha kutangazwa amekwisha kuachana. Kai Virgil akasema swapping out Cardi for Chrisean got to be the biggest downgrade in history, yani kuwa kuchepuka na Chrisean Rock na kumwacha Cardi B ni moja kati ya kosa kubwa ambayo ameweza kulifanya, ama kuchepuka na mtu ambaye si wa hadhi kwa kutokea kwenye historia ya watu maarufu. Ram Keoki akaja kushusha comment na kuandika tu on God you and Cardi better not divorce, na kuwa alitamani sana kuona wawili hawa wastalakiane. Blissful Lala akaja kushusha comment na kuandika you and Cardi on punishment, stay offline. Rando M6454 akaja kushusha comment na kuandika bro fumble Cardi again. Rich Kid 001 akasema boy how you cheat again, family first bro, yani kuwa hawa tunaamini kabisa moja kwa moja Offset ndo ameweza kuhusika kuivunja ndoa yake kwa kuchepuka. Fragron 96 akasema no cheating is also the key, yani kuwa aoni pia hata swala kuchepuka ni funguo. Samuel Dean akasema boy Cardi say she's single. So unaweza kuona asilimia kubwa sana comments wengi wanazungumzia kile ambacho kimeweza kutokea kati yake pamoja na Cardi B. Tutafahamu soon ni nini ambacho kimeweza kupelekea mpaka Cardi B kuja na maamuzi ya kutangaza kuwa amekwisha kuachana na Offset, tena ni muda tumepita, lakini pia Offset kuhusishwa kutembea na Chrisean Rock. Tusubiri, hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.